Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo yanazidi kuwa mazito kwelikweli.
Yep.
Watu bwana wamekuja kuibua mambo wanasemaje? Eti Paula inavyoonekana ni kwamba anatumia nguvu sana kufosi penzi lake na Rayvanny lisonge, lakini watu wanadai kwamba limeanza kuyumba, ila anaogopa watu wa Instagram wasije wakamcheka, kwa hiyo analifosi hivyo hivyo liende kibishi, na wanadai za ndani kabisa, za ndani kabisa.
Sawa. Okay. Sawa. Liende kibishi. Okay.
Maisha hayo pia Fahyma alishagawahi kuyapitia kwamba ya kufosi kwamba penzi liende, lakini ilikuwa inafikia hatua fulani hivi ambayo sio nzuri.
Sawa. Kufosi. Sio nzuri.
Sasa wanadai ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumetoka kuletea story kwamba Rayvanny alienda kule Dubai, wakaonana kwa sababu location ya Rayvanny pale inasoma Dubenga.
Okay. Okay.
Sasa wakaonana kule na Fahyma na nani na Paula, wakasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Paula. Eh?
So
Nani Valentine?
wakasherehekea siku ya Valentine Day. Sasa baada ya kusherehekea vile, Paula ndo alikuwa mtu wa kwanza kuposti zile picha, lakini Rayvanny akawa amevunga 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 amevunga, kuja akaja akaposti Insta story.
Sawa. Sawa.
Sasa watu wakasemaje, why Rayvanny anaonekana hana time na haya mahusiano?
Unakumbuka kipindi cha nyuma alikuwa anamposti mpaka Romy Jons akasema kwamba mbona yeye hakuposti Paula?
Yeah.
Kwa Rayvanny alikuwa anaposti sana. Anaposti picha picha huko na Paula nini mpaka watu wakasema kwamba Paula yeye hamposti. Inaonekana Rayvanny ndo anajipendekeza.
Anajipendekeza, anatumia nguvu.
Umeona anatumia mara anatafuta attention kwa huyu mtoto. Mara anamtumia mtoto kwa ajili ya kuboost muziki wake, ndio maana anamposti. Hadi Romeo mmoja akasema kwamba mbona Paula hakuposti? Lakini baadaye tena sasa hivi unaona Paula kamposti, imekuwa tena tofauti na kwamba inaonekana Paula penzi limeshaisha lakini ana force.
Imekuwa tena kelele wa Tanzania shida.
Rayvanny hana furaha na mahusiano yake. Ni maneno ya watu ambao huwa yapo tu kuongea, watu sio wakiamua kuongea naongea wanachojisikia. Lakini huwezi kuongelea moyo wa mtu. Unaweza kumuona wewe hata unajua unaweza kumposti mtu lakini unajua kwamba acha tu ni mposti tu kujitoa. Acha tu ni mposti kujitoa kwamba ajione mimi nampenda lakini mimi sina time naye. Unajua unaandika lakini moyo ndio unazungumza zaidi kuliko matendo yale ambayo yameonekana kwamba si umemposti ndio tuamini unampenda. Hapana. Mimi naamini Rayvanny anampenda mpenzi wake na Paula pia anampenda mpenzi wake. Kwa kama Rayvanny hajapost kwenye wall, amepost Insta story. Huyu hapa kaposti ni sio mbaya, ni kawaida. Wana show love.
Na huyu hapa akaja akasema kwamba wala hata hawajanistua.
Penzi alishtui. Sasa wanakushtua nini sasa?
Kama yani hamna hata wenyewe wafanye labda kustuete.
Wafanye kitu kwa ajili ya kwamba mtu fulani tuchukue sisi tutafuta attention kwa mtu fulani, si nini? Hapana. Kila mtu ana maisha yake, ana
Unakuta pia wanafanya pia kwa kutafuta attention. Yaani vyote vyote.
yote inawezekana, lakini kumposti mpenzi wako sio kama ni attention. Yaani unajua kama kuna vitu vingi kama mimi namposti hapa namuishi, kama mfano yuko mbali au mpo naye,
Kama ni attention basi Zamaradi nadhani alitafuta attention kubwa zaidi.
alitafuta saa ya kitaifa ya nchi nzima, kila mtu akipita hivi asema ya kaongelewa sana hapo.
Na ameipata ila.
Wewe mpaka BBC anaweza kaja kumuongelea. Kwa sababu unajua ni kitendo kikubwa sana ambacho yani nilikuwa naangalia Nairobi Gossip, wanaandika kwamba hivi taarifa imeandikwa kwamba mwanadada kutoka Tanzania ameamua kumsurprise mpenzi wake kwa ajili ya siku hii apenda nao kwa kumwekea bango kubwa sana na kuandika maneno mazito, mahaba ya moto sana, ogopa mno. Kwa hiyo ndio hivyo kawaida, ameshow love kwa mpenzi wake na sio kiki pia, ni kuonyesha kiasi gani yani wewe nakupenda, nataka na ulimwengu pia ujue nakupenda. Yaani unajua mtu unapoandika umembandika sehemu, watu wote wanapita wanakuangalia. Sema, hey, yeye ndo kamwandika kwamba hivi, kaandika maneno huyu mwanamke sasa, hey, yani unataka kumwaminisha hivi, kuamini kama mimi nakupenda, eh? Huamini kama mimi nakupenda, basi acha nikuonyeshe kama mimi nakupenda. Ila hapo vizuri zaidi angeposti picha pamoja wawili. Halafu kaandika ile maneno
Ili watu wakawa wanaona huyu anamilikiwa na mtu fulani.
ana mtu fulani. Sasa hapa unajua inaweza kuwa ni tangazo la Pepsi labda nini, wamebadilisha tu logo nini, wameamua kuandika hayo ni upendo.
Aya, hilo kweli umeongea kitu cha muhimu sana.
Kwa hiyo kwa hapo hivi angeweka tu wawili kabisa afu kaandika, alafu ile maneno kwamba you are si your loving wife si ni nini, evil is from your loving wife, ijue kwamba nakupenda.
Nataka dunia ijue jinsi gani.
Sasa mwanamke ndo kafanya hivyo, kapost hiyo picha wakiwa wote nini, lakini akiwa mtu mshikaji peke yake. No, sisi unasema kwamba amechenga watu wasije mjue kama ndo wanamiliki mume wake.
Manake Zamaradi Kwa sisi wauni sasa, sisi wauni tukifanyia kitu kama hiki tunakichambua kwa upande wa pili. Tutasema huyu mdada ananifanyia hivi ili mimi niamini ananipenda, lakini kumbe yeye kuna za chini chini
Niamini kwamba za ndani kabisa huku chini. Kwa sababu ilikuwa takiwa post picha ya pamoja.
Kwa sababu kwa nini asijiweke?
Na yani mko pamoja hivi, yani ile picha za mahaba, yani kiasi kwamba mtu anasema da.
Kwa sababu watu wanajua sawa yule ni mume wake Zamaradi, lakini kuna wengine hawajui.
Kuna wengine hawamjui, wanafahamu Zamaradi lakini mume wake hawamfahamu. Kwa hiyo wanasema huyu nani huyo? Au si nasikiaga ni mume wake huyo aliyefanya hivyo ni Zamaradi. Kwa hiyo ndio mume wake au huyo ndio mume wake. Sawa.
Sasa kuna wengine hawana wa kuuliza.
Wengine hakuna kuuliza, kishapita hivi sema nani huyo?
Matangazo.
Ma movie inataka kutoka movie mpya. Unajua watu hata ni movie kwa sababu hata ma movie akitaka kutoka mtu promotion anaweza kalipia bango akaweka hivi na nini. Movie mpya hii itakuwa ni kali movie. Unacheki jamaa hivyo serious. Itakuwa ni kali sana hii movie ya Tanzania au ya Nigeria. Kwa hiyo mtu anapita hivyo. Kwa hiyo angeweka kidogo pale yupo huyu si Zamaradi, sema nakaandika maneno kwa special kwa ajili ya
Na Zamaradi ndo anayejulikana Afrika, Tanzania hii.
Tanzania. Mume wake yule watu mie kiwanza mimi nimemjua mwaka huu.
Hajulikani. Watu hawajulikani. Ameingia, watu wamemfahamu kupitia Zamaradi.
Yeah. Kwa hiyo maana yake Zamaradi anafahamika sana kwa sababu ni mitikasi kitambo sana, afu ni mtu ambaye ni mwanaharakati kitambo, anajulikana, mtu wa media.
Kwa maana yake akijiweka pale ili watu wajue.
Kwamba kuonyesha kwamba mimi kwamba yes, mimi na huyu mume wangu tunapendana kiasi hiki.
Sasa kwamba Bonnie and Clyde, sasa kwamba mbona sa anasemaje wataachana tu tena before hata Easter.
Mshasemaga sana hivyo, wameshasema sana. Mshasema wataachana, itofika simu za 12 ikapita, itafika si mwaka mpya wameshaachana.
Huyu hapa kaja akasema kwamba tangu lini wanaume wanavaa red kwenye Valentine?
Sasa ndio umeona. Memwale RayVanny. Wao mbona walikuwa wamevaa watu wengi sana. Hata siku ya jana mahaba ndindindi watu walikuwa wamevaa nini fresh.
Mwingine sasa kwamba oh, hata wanogi yani.
Watu hivyo hivyo.
Kwa sababu kwamba usiku wa mahaba ndindindi umefikia wapi jamani? Kwa sababu kwamba mtumbu ukizama ndo tutajua nani kati ya hao wanajua kuogelea kwenye maji.
Ukuta wote wanakwenda na maji.
Sasa kwamba tuko busy na bango au basi tupo busy na mahaba ndindindi au basi hatuko busy na chochote.
Au basi tuache. Hatari sana.
Sasa kwamba kumbe nilikuwa sijaona vizuri. Nilikuwa nadhani ni Ruby. Anasema nilikuwa nadhani ni Ruby wake, kwamba nilidhani ni Ruby na boy wake. Kumbe ni Hawa Adam, kumbe ni Hawa na Adamu wake. Au basi tuache.
Hawa ni Hawa na Adam.
Ni Hawa na Adamu wake.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.